Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa Baraza Maalum la Bajeti, ninaomba kuwasilisha kwenu bajeti ya TARURA kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika halmashauri ya mji Mbinga, mtandao wa barabara umegawanyika katika makundi matatu, ambapo tuna barabara za mjazio kilomita 327, tuna barabara za mkusanyo kilomita 216, tuna barabara za kijamii kwa maana community road kilomita 519. Hivyo kufanya mtandao uliosajiliwa kwa mujibu wa sheria kufikia kilomita 1034 katika halmashauri yako ya mji Mbinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya barabara katika mji wako wa Mbinga imegawanyika katika makundi tofauti kama ifuatavyo. Kilomita 11.5 zikiwa za kiwango cha lami, kilomita 117 zikiwa ni barabara za changalawe na tukiwa na kilomita 934 ambazo ni za udongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo tunafahamu ni kwamba barabara za udongo zinatuletea shida ambazo kwa mujibu wa mtandao huu ni zaidi ya asilimia 80 na ndizo ambazo tunapata shida hasa katika kipindi hichi cha masika. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 TARURA iliidhinishiwa bajeti ya wastani wa shilingi bilioni 2.4 ambapo ilikuwa katika mafungu matatu tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwa na matengenezo ya kawaida wastani wa shilingi milioni 931, tuna matengenezo ya mfuko wa jimbo kwa maana ya maendeleo jimbo shilingi milioni 500 pamoja na tozo wastani wa shilingi bilioni 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka huu wa fedha 2023/2024 tulipata idhini ya kutangaza asilimia 80 tu ya bajeti hiyo, ambapo mpaka sasa katika miradi ambayo tumeitangaza na kuanza utekelezaji tupo asilimia 65. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuongezea kidogo, katika mwezi Januari na Februari tulisimamisha miradi kutokana na hali ya hewa ili kuirejesha mapema mwezi Mei au ambapo mvua zitakapokuwa zimeisha na tutaendelea na matengenezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/2025 TARURA tunakadiria kutumia wastani wa shilingi bilioni 2.4 katika kutekeleza kufanya matengenezo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatarajia kufanya matengenezo kwa kiwango cha lami wastani wa mita 700. Tunatarajia kufanya matengenezo ya mara kwa mara wastani wa kilomita 11.29, kufanya matengenezo ya sehemu korofi wastani wa kilomita 6.49, lakini pia tunatarajia kufanya matengenezo maalum wastani wa kilomita 93.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuendeleza au kuboresha mawasiliano katika halmashauri yako ya mji Mbinga.
Ongeza sauti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 tukianzia mwaka huu wa fedha tulikuwa tumeleta bajeti kwako ya kuomba au kutaka kufanya usanifu wa daraja la Mto Mgambo, lakini pia daraja la Mto Lumeme. Katika baada ya kuondolewa asilimia 20 ule usanifu pia uliondoka, lakini tulifanya mawasiliano kwa kuzingatia umuhimu wa madaraja hayo. Tulifanya mawasiliano na makao makuu. Hivi ninavyoongea na wewe tumesha wataalam wa kutoka makao makuu wako katika halmashauri hii ya mji wakiendelea na usanifu wa madaraja hayo mawili, lakini pia tushapeleka ombi maalum la matengenezo ya madaraja hayo ambayo yanakadiriwa kufikia wastani wa bilioni 3.45. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto mbalimbali katika barabara zetu, ambapo la kwanza tuna ufinyu wa bajeti ukilinganisha na jiografia na ukubwa wa mtandao wa barabara katika halmashauri yako ya mji Mbinga. Lakini pia kuna matumizi holela kama upitishaji wa magari yenye uzito mkubwa kuliko uwezo wa barabara, lakini pia kufanya shughuli za ujenzi katika hifadhi ya barabara, kulima hadi kwenye hifadhi ya barabara pamoja na kutupa taka kwenye mitaro. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya tatu, tuna uzibaji wa mifereji ambayo inakuwa imechongwa na taasisi ili kuchepusha maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya nne ni uharibifu wa makusudi kwa maana ya wizi wa samani za barabarani. Katika utatuzi wa changamoto hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea kuiomba serikali kuongeza bajeti ya taasisi ikiwa ni pamoja na kupitia upya kikokotoo kinachotumika katika kupanga bajeti katika halmashauri zote nchini ili bajeti itengwe kulingana na uhitaji wa barabara katika kila halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, vibao vya kudhibiti uzito vimewekwa katika barabara zote za lami katika halmashauri ya mji Mbinga, na pia hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa kwa wanaojenga au kutumia kiholela barabara na hifadhi za barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea pia kwa kushirikiana na makao makuu kutoa elimu ya utunzaji wa barabara katika wananchi, hasa katika maeneo ambapo kuna shughuli za kilimo na sisi tunahitaji kuchepusha maji katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utatuzi wa changamoto ya nne, TARURA inashirikiana na taasisi mbalimbali za kiserikali na wawakilishi wa wananchi kwa maana waheshimiwa madiwani kuendelea kutoa elimu juu ya uhifadhi wa samani za barabara katika maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya TARURA wilaya ya Mbinga, ninaomba nitumie nafasi hii kipekee kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025, ambapo katika mwaka wa fedha 2023 2024 TARURA iliongezewa au ilipatiwa fedha wastani wa bilioni 1.5, ambazo fedha hizo zimetuwezesha kufanya matengenezo kwa kiwango cha lami wastani wa mita 900, lakini fedha hizo zimetuwezesha kufungua jumla ya kilomita 73.2 ambazo tunatarajia katika hizo kilomita 73.2 wastani wa kilomita 37.27 zitawekewa kifusi. Pia ninapenda kutumia nafasi hii kipekee kukushukuru wewe Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri pamoja na baraza lako la madiwani, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Mbunda, mbunge wa jimbo la Mbinga mjini, pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali wilaya ya Mbinga kwa ushirikiano unaotupa katika kubuni na kutekeleza miradi mbalimbali ya matengenezo ya miundombinu ya barabara katika halmashauri ya mji Mbinga. Ninaomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Napata shida kidogo kwenye bajeti mpya kwa sababu sijajua, nafikiri ameandika hapa kuna asilimia karibu 80 ya utekelezaji wa bajeti ya 23/24. Lakini sasa sijafahamu kwa sababu kwenye bajeti mpya kuna baadhi ya barabara ambazo ni muhimu hazipo kwenye bajeti ya 24/25. Sasa kwa sababu mwaka wa fedha wa serikali bado haujaisha, nashindwa yani atuhakikishie, je, kwa mfano barabara ya Kitanda Mbinga Kitanda ni barabara kubwa, kwenye bajeti ya 24/25 haipo, lakini 23/24 ilikuwepo. Sasa nataka nijue kwenye kipindi kifupi cha umaliziaji wa mwaka huu pesa zake zitafika au hazitafika? Hilo la kwanza. Lakini pia kumekuwa na shida ya mvua nyingi sasa hivi kusababisha miundombinu mingi sana ya barabara kuharibika. Sasa kama ofisi yake sijui anachukua hatua gani katika kunusuru hatua hiyo. Mfano kuna barabara inayounganisha kutoka Ruiko kwenda Lusonga ambayo inatumia wanafunzi wengi wa shule ya msingi ya Aljazira, Huruma, wa sekondari Ruiko, wanapita pale na kwenda kituo cha afya kile cha Lusonga, lakini sasa hivi imejifunga. Sasa sijui kama kuna hatua zote za dharura ambazo ofisi inaweza kuzichukua ikiwemo na barabara nyingine. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu barabara muhimu kama ambazo Mheshimiwa David Mapunda amezieleza, kuna barabara ya Kitanda katika mwaka wa fedha 23/24, Mheshimiwa Mwenyekiti, ile barabara tunatarajia kuifanyia matengenezo yasiyopungua kilomita 6 Mheshimiwa. Na kama ambavyo nieleza hapo awali, tumesimama utekelezaji wa miradi mingi kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari, Februari mpaka sasa kutokana na hali ya hewa, kwa maana kwamba utekelezaji ungeendelea tusingepata ile tija ambayo sisi kama taasisi tunataka, lakini kama sisi kama wananchi pia wanahitaji kutoka kwetu kama taasisi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi na mambo machache tu nitaka nijue. Katika maelezo yake mwasilishaji ameongelea swala la wizi, lakini hajatupa ufafanuzi kwamba wamejipangaje kukabiliana na hii changamoto ya wizi wa miundombinu ambayo wanaiweka. Lakini pia ameongelea swala la utupaji taka kwenye mitaro.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na sambamba na utupaji taka kwenye mitaro, lakini pia iko mitaro ambayo iliyozibwa. Kuna mitaro mingi sana hapa mjini imezibwa, yani imefukiwa kabisa. Na hatujaona bado hatua za makusudi au hatujaona uwasilishaji ambao umeona labda ametengwa budget kwa namna ya kuizibua hiyo mitaro ili barabara zetu ziwe wazi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, liko swala moja ambalo linaleta ukinzani kidogo kati ya idara ya mipango miji na mazingira pamoja na TARURA, swala la ujenzi holela wa vibanda. Ukienda TARURA wanakuambia kwa sababu wao hawana mtu wa mipango miji kwenye idara yao. Kwa hiyo hawajui kwamba nyumba hii imeishia sehemu gani na sehemu gani barabara inafanya inaanza. Sasa nilikuwa nataka nijue ni lini sasa tutapata muunganiko kati ya idara hii ya ujenzi pamoja na TARURA. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, yako makorongo ambayo huwa yanatokea mara nyingi sana hasa muda wakati wa mvua. Na yenyewe hatujaona kwenye uwasilishaji wake kuona kwamba kuna mkakati wa makusudi wa kupambana na hayo makorongo, pamoja na kuwa bajeti yao ni finyu sana. Lakini hatujaona mkakati wa makusudi ambao wameweka kwamba watafanyeje namna ya kupambana na hayo makorongo. Mfano tu mdogo hapa njia hii karibu tunaenda na kwa mheshimiwa mbunge, hii njia ya Mbangamao Lipalamba Mbinga, kuna barabara hii hapa bado muda mfupi sana naenda kujifunga, imekata kabisa. Lakini pia ukifika karibia unafika kwa mheshimiwa mbunge pale pana dimbwi pale la maji ambalo ni kubwa sana. Yaani kama mtu wa barabara ile haijui, akipita usiku lazima safari yake itaishia wapi? Itaishia pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka kupata tu majibu ya haya maswali ambayo nimemuuliza ili tuweze twende nipate nafasi nitachangia tena. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezungumzia changamoto mbalimbali kama ambavyo tumeendelea kuzungumzia changamoto ya wizi, utupaji taka kwenye mitaro, ujenzi holela. Niseme tu moja kati ya miradi ambayo pia nimeendelea kuizungumza hapa kwako imeibuliwa, naweza nikasema na ofisi ya mkurugenzi. Na nikisema ofisi ya mkurugenzi, tulikuwa na kikao na kamati ya usalama, na moja kati ya agizo kutoka kwenye kamati ya usalama ilikuwa ni kushirikiana sisi taasisi kushirikiana na mkurugenzi ili kuboresha makusanyo ya mapato katika halmashauri yako ya mji. Katika kikao kile ambacho tulifanya na mkurugenzi, moja kati ya maeneo ambayo walionekana kwamba yanatoa kipato kikubwa ni huko Mpepai na Ruvuma chini. Ndipo ambapo tukaanza kupeleka sasa maombi ya kufanya usanifu wa madaraja ili kuongeza makusanyo hasa kwenye ushuru wa mazao kwa mujibu wa kikao kile. Sasa kwenye upande wa wizi pamoja na utupaji taka, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe, kuna sheria ndogo za mji za mwaka 2017. Kuna sehemu ambapo ofisi ya mkurugenzi inawajibika pia kutunza miundombinu ya barabara. Taasisi ya TARURA kwa upana wake, kwa udogo wake na utumishi walionao, hawezi kufanya kila kimoja. Kwa maana tuwe Mpepai, tuangalie nani amekata nyasi ametupa mtaloni. Muda huo huo tuwe Ukimo, tuangalie nani amefanya kitu fulani. Lakini kwa mujibu wa sheria, watendaji waliopo maeneo yale, kwa maana watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wanawajibika moja kwa moja kutunza mali za serikali ikiwemo barabara. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kikao chako, wito utolewe kwa watendaji wa maeneo husika kushirikiana na taasisi pamoja na watu watendaji wengine wa ofisi ya mkurugenzi watusaidie katika utunzaji wa miundombinu. Na kuhusu ujenzi holela au ujenzi ambao unaingia mpaka kwenye hifadhi ya barabara, hii ni changamoto ambayo tumeendelea kuipata hapa mjini, kwa maana wajenzi wa maduka pamoja na wafanyabiashara mbalimbali. Tunaendelea kushirikiana na mkurugenzi na tuliomba mtaalamu kutoka ofisi ya mkurugenzi, kwa maana ofisi ya ardhi, tupate tu zile benchmark, kwa maana vipimo kwamba hii barabara inaanzia hapa, kwa maana nyumba ya huyu mhusika mwisho wake ni hapa, kwa sababu sisi kama taasisi hatuna ramani ya kutuambia kwamba hichi ni kiwanja cha ndugu fulani kinaishia hapa. Kwa hiyo tunashindwa kwenda kumvamia huyo mtu au kuenda kuchukua hatua yoyote, kwa sababu hatuna chochote ambacho kitatuambia kwamba hii ni barabara au huu ni uwanja wa mtu. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na mkurugenzi na tuendelee kuomba ushirikiano kutoka kwa mkurugenzi kwamba pale ambapo tunapata mkanganyiko na hasa katika eneo hili la mjini, ofisi yake ya ardhi iwe tayari kushirikiana na sisi ili kuondoa hiyo mkanganyiko ambao unaendelea kutokea.
Mheshimiwa, kuna barabara imezungumziwa hapa ya kwamba ina dimbwi. Ni kweli tumepita hiyo barabara, lakini kwa sasa intervention ambazo tunaweza tukazichukua ni barabara inaitwa barabara ya Lipembe, kwa sababu mheshimiwa amezungumzia ni kuelekea kwa mheshimiwa mbunge. Hii barabara ni ya Lipembe, lakini pia katika hii barabara ya Lipalamba kilomita 2 tu kutoka Mbamba Bay, kweli kuna maporomoko. Katika mwaka huu wa fedha tumepanga kujenga reli. Mwaka huu sio mwaka ujao wa fedha. Tumepanga kujenga reli eneo lile kwa sababu lina mawe na pia lina mteremko mkali. Kwa hiyo tuombe tu wavute subira kidogo, tutafanya matengenezo pale mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba ninaomba hii nijumuishe pamoja na ile ambayo amezungumza Mheshimiwa Mbuzi, John Mbuzi. Sasa sijui kama ni jina rasmi lakini tumemzoea hivyo. Maeneo mengi ambayo tumeendelea kupokea changamoto mpaka ninavyoongea hivi sasa, wataalam wako kata ya Mpepai, kuna madaraja mawili ambayo yalikuwa yameharibiwa na mvua ambayo tulipata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Diwani. Lakini hii barabara ya Ruwiko tumekuwa tukishirikiana mara kwa mara na Mheshimiwa Diwani, na kwa taarifa tu tulikuwa inaitwa mtaa wa Ruvuma, mara kwanza nilikuwa siufahamu. Kwa hiyo barabara anayozungumzia inaungana na mtaa wa Ruvuma. Tarehe 21 mwezi wa pili tulifika pale, na katika makisio au maoteo ya mwaka ujao wa fedha ni moja kati ya barabara ambazo tunaamini bajeti yetu ikipitishwa huko au ikipitishwa katika baraza lako itafanyiwa matengenezo mheshimiwa.
Ili niweze kupata ufafanuzi. TARURA kuna barabara ya Kikolo kuja huku Mbinga. Kile kipande ni kidogo, lakini kina kero. Jana yule dereva namshukuru kwanza, alijiongeza. Alipotoka huko akaniambia, naomba niandalie watu kusukuma gari hapa. Niandaa watu wa kutosha, watu kama 100. Lile gari pale likataa kabisa kutembea, tulisukuma kuanzia pale mtoni ipo ishia kokoto mpaka kumaliza mlima. Na mimi sikuamini kama ile mgonjwa atafika kwa salama. Lakini mwenyekiti, nashukuru ulienda mpaka kule nani hospitali kwenda kushuhudia yule mgonjwa. Niliposikia amefika pale na kupata operation nimeshukuru. Sasa labda TARURA ingenipa ushauri au ingenipa imani pale mahala panaweza pakakamilika lini, kwa sababu ni pafupi, hapana tumia gharama kubwa. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto kweli katika eneo la barabara ya Lipembe. Hapo mheshimiwa kutoka Kikolo ameelezea. Tumefika katika eneo hilo sio mara moja kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani pamoja na wananchi. Tulifanya baadhi ya utatuzi kwa kushirikiana na wananchi kwa maana kupunguza kasi ya maji. Niseme tu kwamba haikuzaa matunda, lakini kuna sehemu chache imezaa matunda. Lakini nimtoe wasiwasi mheshimiwa diwani kwa maana ya kwamba mvua hizi zitakapokamilika eneo lile tutalifanyia kazi mheshimiwa. Ni katika zile kilomita ambazo nimezisema, kilomita 37.26 ambazo tutawekea kifusi, mojawapo ni hiyo kwa sababu ni padogo tu.
Barabara ya Lazi. Walituambia kwamba barabara ya Lazi tunaifungua tu, lakini sasa tuje tupate bajeti ya kuweza kuitengeneza na kuweka nini makalveti. Kwa sasa kwa kweli barabara ile mashimo ni mengi, alafu pale maji yanapovuka makalveti basi barabara inazidi nini kuharibika. Kwa hiyo nikuombe sana kama ulivyoahidi kwamba nimepitia kitini hiki sijaona kama kuna ukarabati tena unaoendelea pale. Pia makalveti hasa sehemu zile za watoto waendao shuleni kuna mito midogo midogo. Hasa kwangu kule maeneo mengi tunahitaji sana culvert, vivuko vile. Kwa hiyo nikuombe katika bajeti hii kama ikikupendeza, njoo nikuonyeshe vivuko vile vya wanafunzi ambapo wanafunzi wanapata tabu ili nao waweze kupita kwa njia ya usalama. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, kuna barabara ya Lazi kuweka culvert. Ni kweli hii barabara tuliifungua katika mwaka wa fedha 22/23 wastani wa kilomita 9 kama sio 7. Ni kweli kuna maeneo machache yanahitaji kuwekwa vivuko, ni culvert pamoja na vivuko vingine tofauti. Naomba kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalipokea, tutaangalia kwenye bajeti zetu namna gani tufanye ili tuweze kupeleka vivuko katika maeneo hayo hata kwa uchache tu, pasibaki kama ambavyo mheshimiwa anasema.
Kwenye barabara ya Kitanda Masimeli Miembeni, Mara mwisho kwenye baraza lako niliambiwa kwamba ipo kwenye mpango na watakwenda kuweka reli. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka nihakikishiwe mbele ya baraza lako ni lini kazi ile itakamilika. Lakini pia barabara ya kutoka Kitanda kwenda Lupilo kwa maana ya mlima Mangomela niliambiwa kwamba ipo kwenye bajeti na itakwenda kujengwa kwa mwaka huu ambao tuko nao. Sasa nitaka unihakikishie kwenye baraza lako ni lini kazi itakamilika. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, kuhusu barabara ya Kitanda, tuna barabara ya Kitanda Lupilo, mkandarasi yupo katika mwaka wa fedha 23/24. Tuna mkandarasi anaitwa Kimango, ana mkataba pale na ni mkandarasi ambaye pia alikuwa anaendelea hapa mjini. Niombe nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Diwani kwamba zile kazi kama ambavyo tuliahidi kwenye baraza lako zitafanyiwa kazi. Kazi zote ambazo zimeahidiwa zitafanyiwa kazi. Katika upungufu wa 20% ambao tuliupata, tulielekeza sana kwenye vifusi. Kwa maana kwamba uchongaji tuliuacha kwa maana barabara zifunguliwe, lakini tuliondoa vifusi kutokana na maelekezo hayo ya kwamba 20% ya kazi isitangazwe. Kwa hiyo pale ambapo ikitokea kwa mfano hii reli anayozungumzia barabara ya Masimeli Temboni, ikitokea tumepata rejesho la ile 20%, Mheshimiwa Mwenyekiti atatuona kwenye eneo lake tukifanya kazi.
Cha kwanza naomba niwapongeze TARURA kwa namna ya pekee wanavyojitahidi kuboresha barabara zetu, lakini niombe, kuna daraja moja muhimu sana katika kata yangu ya Kagugu, nilishaliletea maombi sijaliona, daraja linalounganisha Ukimo na Kagugu. Ni lini meneja wa TARURA ataliweka? Kwa sababu kivuko hicho ni muhimu sana. Hawa watu wanaotoka ukanda huu wa wilaya ya Mbinga vijijini, bonde la Hagati, kupitia Kagugu wakavuke kwenda Ukimo, daraja lile linawasumbua kila siku, tunaokoa watu wakiwa wametumbukia na mapikipiki kwenye mto. Asante.
Mheshimiwa, kuna madaraja yametajwa katika kata ya Kagugu. Kuna daraja linalounganisha Kagugu Ukimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilipokee na mimi binafsi pamoja na wataalamu tutafika maeneo hayo, alafu tutaangalia kipi ambacho tunaweza tukakifanya kulingana na bajeti zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Barabara ya kutoka Utili kwenda Iringa, naomba mnisaidie. Ili la kwanza. La pili, Betlehemu, mitaa ya kwa Devi Bucha ninakoishi mimi mwenyewe, barabara ni chafu, hata ninapotoka nyumbani pangu pana majani sana, yaani kusema hapa naishi mheshimiwa diwani si kweli. Naomba mnisaidie. Na barabara ile inayotoka Sepkila kuna mabonde sana, yani wanakaa upande wa hamna vivuko, kuna mashimo sana, watoto wanatumbukia, wanaumia. Asante kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara za Utili Iringa kwenye bajeti ya mwaka ujao wa fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii barabara ipo, itafanyiwa kazi. Lakini pia mwaka huu tulikuwa tumeiweka kama sikosei. Nadhani labda inaweza kuwa changamoto ya kibajeti mpaka nirejee kwenye kabrasha kwamba nini kimetokea. Nadhani nitamrudishia jibu mjumbe au mheshimiwa diwani aliyeuliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, imeulizwa barabara ya Sepkila kuna mabonde. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kikao chako tutayapitia kuangalia kipi tunaweza tukakifanya kwa haraka kulingana na uharibifu ambao umeripotiwa au ambao upo pale.
Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuona ufinyu wa bajeti ambao tulikuwa nao katika halmashauri ya mji wa Mbinga na kuweza kuongeza bajeti ya bilioni 1 na milioni 500. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, kwani nia yake ni njema ili kuweza kuendelea kutatua changamoto ya miundombinu katika halmashauri yetu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kujua swala moja. Kwenye kikao cha DCC niliuliza kuhusu barabara ya Mbinga Lipalamba.
Tuliambiwa kwamba imetengewa milioni 893 kwa ajili ya matengenezo au maboresho ya barabara hiyo. Nilikuwa naomba kujua sasa ni lini TARURA wataanza utekelezaji wake. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, kuna barabara imezungumziwa hapa na Mheshimiwa Margaret, barabara ya Mbinga Lipalamba. Katika mwaka huu wa fedha, katika mwaka huu wa fedha tulipata ongezeko la wastani wa shilingi milioni 500 zaidi baada ya kikao chako cha bajeti, ambazo hizo 500 tulizipeleka moja kwa moja kwenye barabara ya Mbinga Lipalamba, ambapo tunafanya matengenezo ya kilomita 30, na kati ya hizo kilomita 30, kilomita 17 zitawekwa kifusi. Sasa katika utengenezaji tumeanzia Lumeme, tukaanza kuja Mpepai mpaka Mbangamao ambapo zimechongwa tu na of course hazijafika hata Mbangamao penyewe, lakini tunatarajia baada ya mvua hizi kukamilika tutaendelea na matengenezo. Kwa nadhani mwakilishi wangu au kaimu aliyekuwepo alikutajia kifungu kizima cha bajeti katika mkataba husika, lakini barabara ya Mbinga Lipalamba inafanyiwa matengenezo ya kwanza ambayo nimeyasema hapo ya wastani wa milioni 400, lakini pia samahani milioni 500, lakini pia tulipata fedha za uondoaji wa maeneo yale ambayo yamejifunga katika eneo la Pilipili. Tulipata wastani wa shilingi milioni 280 ambazo mpaka sasa tuko hatua ya ununuzi, kwa maana inafanyika na makao makuu, na ndio maana unakuta kwenye taarifa yangu hapa sijaendelea kuizungumzia. Pale ambapo nitapata barua au nitapata idhini ya kwamba sasa tuendelee kutoa taarifa katika maeneo husika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaliwasilisha kwenye eneo lako, lakini kwa taarifa tu tuna wastani wa kilomita 12.4 ambazo zitafanywa matengenezo, lakini pia tuna wastani wa mita 400 zitajengwa reli katika eneo la Lipilipili. Mheshimiwa.